Yesu akamwambia, heri wewe.
And Jesus told him, Blessed you.
Sio heri nyinyi.
Not blessed.
Sio heri nyinyi.
Not blessed you.
Heri wewe.
Blessed Peter,
Ambaye wengine wameshindwa kujibu,
whom others have failed to answer, But you were able to answer.
wewe umeweza kujibu. Wengine hawajui hili, wewe umejua.
Others, they don't know this, But you have known it.
Heri wewe maana yake umebarikiwa wewe.
Blessed you means You are blessed.
Wewe ni zaidi ya hawa.
You are more than them.
Wewe una nguvu kuliko hawa.
You are mightier than them.
Wewe unaweza kuliko hawa.
You are able than them.
Wewe utafika mbali kuliko hawa.
You reach far more than them.
Hello? Wako wote.
They were together.
Swali la kwanza wanaulizwa pamoja na wanajibu pamoja kwamba watu wanasema mimi ni nani?
The first question, they were questioned. They were together. And they answered together. That what are they saying I am?
Wakasema wengine wanasema Elia, wengine Yeremia, lakini wengine mmoja wapo manabii.
And others say Elijah, others Jeremiah. But one are saying you are one of the prophets.
Ni jibu lililojibiwa na wote.
It's the answer that was answered with all.
Walikuwa darasa moja, wamepewa swali pamoja,
They were the same class given the same question, the same exam, and all them passed.
mtihani mmoja, wakafaulu wote. Lakini mtihani wa pili ukawa mgumu kwao.
But the second exam, it was a little bit tough to them.
Na nyinyi mnaniita nani?
And you, who are you calling me?
Na nyinyi mnasema mimi ni nani?
And you, who are you saying I am?
Wanakula naye, wanakaa naye.
They eat with him, they sit with him.
Unajua mtu ambaye yuko na wewe hapo anakuuliza unaniita nani?
You know, a person who is with you and he asks you, what are you calling me?
Ni swali la kukuchanganya.
Is the question that mixed all them thought.
Wote walinyamaza. Ni mmoja tu alifaulu jibu.
There's only one person who passed, said, you are Christ, the Son of the living God.
Akasema wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baada ya hapo hatumuoni Yesu akiongea na wengine.
And after that, we don't see Jesus speaking to others.
Hadili tena na wale waliobaki.
He's not dealing with the remaining.
Anadili na huyu aliyejibu.
He deals with one who answered.
Kuna vitu Mungu hadili na watu wengine, anadili na watu ambao wanajua.
There are things God is not dealing with others. He deals with those who knows.
Na leo nataka uondoke hapa unajua.
And today I want you to live here knowing.
Unajua nimepona.
You know that I'm healed.
Unajua leo ni siku yangu.
You know that it's my day.
Unajua mimi sitakuwa vile nilivyokuwa.
You know that I won't be the same that I was.
Unajua Mungu wako yuko na wewe.
You know that your God is with you.
Na unajua leo Mungu atakutendea.
And you know that God will answer you today.
Waambie watu wanaokuzunguka, waambie leo najua, najua, najua.
Tell people who surround you, tell them that I know that God is answering.
Najua Mungu ananitendea leo. Najua Mungu ananijibu leo.
I know that God is answering me today.
Najua Mungu ananifungua leo.
I know that God is delivering me today.
Najua.
I know.
Ukristo sio maisha ya kuhisi.
Christianity is not the life of guessing.
Unahisi umechoka.
I feel like I'm tired.
Unahisi uombe.
You feel like praying.
Unahisi una upako wa kuomba leo.
You feel like you have the anointing to pray today.
Unahisi unaweza kuwa na afya.
You feel like you can have health.
Unahisi una nguvu.
You feel like you're mighty.
Haiko hivyo.
It's also salvation is not the life of feeling.
Wokovu sio maisha ya kuhisi, ni maisha ya uhakika.
It's the life of assurance.
Kujua.
Knowing.
Unajua umepona.
You know that you're healed.
Unajua wewe ni zaidi ya washindi.
You know that you're more than a conqueror.
Unajua kwa kupigwa kwake umepona.
You know by his stripes you are healed.
Unajua hakika ya maisha yako.
You know the assurance of your life.
Unajua.
You know.
Nataka uondoke leo na kujua.
I want you to live with knowing.
Hautaondoka ukihisi umepona.
You won't leave feeling that you're healed.
Utaondoka ukijua nimepona.
You will live knowing that you're healed.
Utaondoka ukijua wewe ni mshindi.
You will live knowing that you're a victor.
Utaondoka ukijua wewe ni uhakika.
You will live knowing that you're assurance and you have enough protection.
Una ulinzi wa kutosha.